And I began another series on what do you see?
Na nikaanza ingine ya je, unaona nini?
And the reason I'm saying that is
Sababu yenye nasema hivyo ni kwa sababu miaka mingi zilizopita nilipokuwa naishi katika Sudan, Mungu alinifunza kitu
many years ago, when I lived in Sudan, God taught me something, that what I say depends on what I see.
chenye ninasema inatokana na kile chenye naona.
What you say depends on what you see.
Chenye unasema inajalishwa na kile chenye umeona,
But what you see
lakini chenye unaona
depends on the eyes through which you're looking.
inajalisha na macho gani unatumia.
Amen.
Amen.
That's why some people see
Hiyo ndio maana watu wengine wanaona hii ni rembo,
this is beautiful. Others see this one is not beautiful.
wengine wanasema hii si rembo.
It is the same thing, but different sides.
Ni kitu sawia, lakini macho tofauti.
Amen.
Amen.
That makes the difference.
Hiyo ndio inaleta mtoto tofauti.
What do you see?
Tukaanza mfululizo ni je, unaona nini?
God asked Jeremiah a question,
Mungu anauliza Yeremia maswali
and Jeremiah gave an answer.
na Yeremia anajibu.
When God said, what do you see?
Wakati Mungu alimuuliza unaona nini?
What is God asking actually? What do you see?
Je, Mungu anauliza nini? Unaona nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you ask me right now, what do I see?
Ukiniuliza mimi unaona nini,
I'll tell you everything in this house.
nitakwambia chochote chenye kiko kwa hii nyumba.
But is that what you are asking?
Lakini je, hiyo ndio ulikuwa unauliza?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Was that what you were asking?
Je, hiyo ndio ulikuwa unauliza?
Because here, God is asking, what do you see?
Kwa sababu hapa Mungu anauliza, je, unaona nini?
Not what is around Jeremiah,
Si vitu zenye zinazunguka Yeremia,
but what God is showing Jeremiah.
lakini kile chenye Mungu anaonyesha Yeremia.
Those are two different things.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
When they ask, what do you see?
Akiuliza unaona nini,
It's not asking about the environment.
haulizi mazingira,
It's asking what is revealing to you.
anauliza kile chenye kinafunuliwa kwako.
If you're able to see.
Kama unaweza kuwa na uwezo wa kuona,
So it says, what do you see?
anasema unaona nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in this house, today, God is asking the same question.
Katika hii nyumba leo Mungu anauliza swali sawia.
What do you see?
Je, unaona nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not the environment, but what is showing you.
Si mazingira, lakini kile chenye anakuonyesha wewe.
Amen.
Amen.
Again, we see in the book of Habakkuk,
Tena tunaona katika kitabu cha Habakuki
chapter number 2.
mlango wa 2,
And it says something very interesting.
pia anazungumza kitu kingine cha kushangaza.
Read verse number 1.
Soma mlango wa kwanza.
Listen carefully.
Sikiza vyema.
I will watch to see
Nitaangalia ili nione
what he will say.
atakalo niambia.
I will watch to see
Nitaangalia ili nione
what he will say.
ni atakalo niambia.
Words are not visible.
Maneno yaonekani.
But it says, I will see
Na anasema nitaona kile chenye ataniambia.
what he will say. So we talk about seeing,
Tunapoongelea juu ya kuona,
it's not just about the environment, not about objects, but what God is saying.
si tu mazingira ama vitu zinazoonekana, lakini kile chenye Mungu anasema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'll stand upon my watch
Nitakaa katika zamu yangu na nitajiweka juu ya mnara ili nione atakalo niambia.
and I'll wait to see what he will say unto me. Not objects, praise the Lord, but what he's saying.
Si vitu. Bwana asifiwe. Lakini kile chenye anasema.
So when he asked Jeremiah, what do you see?
Anapouliza Yeremia, je, unaona nini?
It's not about the environment.
Si mazingira.
It's about what he's showing Jeremiah.
Ni kile chenye anaonyesha Yeremia.
It is important for us here today to understand what God is seeing, that is showing us what God is saying.
Ni muhimu kwetu sisi hapa tufahamu chenye Mungu anaona, yenye anatuonyesha na chenye Mungu anaongea.
Not the environment, not object, but what God is showing us.
Si mazingira, si vitu, lakini kile chenye Mungu anatuonyesha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We're going to go deeper than that. In the book of Isaiah, we'll go deeper than that.
Katika Isaya tunaenda ndani kuliko hiyo.
43.
Isaya 43.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have you noticed those words?
Je, wewe umetafakari hayo maneno? Umetambua hayo maneno?
It says, a new thing.
Anasema kitu jipya.
Shall you not know it?
Je, utaitambua?
Then it says, I'll make a way in the wilderness
Nitatengeneza njia jangwani
and rivers in the desert.
na mito ya maji nyikani.
So it's not talk about Things which are there.
Haongei vitu zenye ziko hapo.
There are no rivers.
Hakuna mito, hakuna njia katika jangwa na nyikani.
There are no ways in the wilderness and the desert. So it's not about the physical objects.
Si vitu ambavyo zinaonekana na vile vitu zenye yeye anafanya.
It's about what he's doing. It is my prayer that God may help us
Ni ombi langu Mungu atusaidie tukuje tufike pahali
to come to a place where our spiritual eyes are open
penye macho yetu ya kiroho yamefunguka,
to see what God is showing us,
tuone vitu zenye Mungu anatuonyesha na tuone vitu zenye Mungu anatenda,
to see what God is doing. Because if I can see it,
kwa sababu kama naweza ziona sasa naweza zipokea.
then I can have it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If I can see, then I can have it.
Kama naweza ziona naweza zipokea.
If I can see, then I can have it.
Kama naweza ziona naweza zipokea.
When Abraham was worried
Wakati Ibrahimu alikuwa na hofu, hana mtoto, Mungu akamwambia, wewe tokea usiku atazama anga na uone nyota kama unaweza zihesabu, kwa sababu mbegu yako itakuwa kama nyota angani
that they have no children, then God told him, come out at night. He said, look into the sky and see the stars, if you can count them. For your seed will be like the stars in the sky and like the sand upon the seashore.
na mchanga katika ufuo wa bahari.
If I can see it, I can have it.
Kama naweza iona, naweza ipokea.
What is this that God is doing?
Je, ni nini Mungu anafanya?
He says, will you not know?
Anasema, je, utaijua?
Can you see?
Unaweza iona?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whether in your life, or in your marriage, or in your family, or in your career, or in your business, or in your education, or in your ministry, will you not know it?
Kati iwe maishani mwako ama ndoa yako ama katika jamii yako ama katika taaluma yako ama katika biashara yako ama katika masomo yako ama katika huduma yako, je, utaijua?
Can you see?
Unaweza iona?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in the book of Jeremiah
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia na Isaya
and Isaiah and the book of Habakkuk, God calling us to see.
na kitabu cha Habakuki, Mungu anatuita ili tuone, si vitu, si mazingira, kwa sababu
Not objects, not the environment. Because it is not about where we are.
si pahali penye tuko.
No.
Hapana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It matters to us
Kenye kinajalisha kwetu
to be able to see. One of the concerns God has,
kile chenye Mungu, kitu kimoja ambacho chenye Mungu ako nacho,
you find out a lot in the book of Jeremiah and Isaiah.
tunapata mengi katika kitabu cha Yeremia na Isaya.
He says, my servants are blind.
Anasema watumishi wangu ni vipofu, hawawezi ona.
They cannot see. He was not talking about their natural eye.
Hakuwa anaongea juu ya macho ya kiasili,
He was talking about seeing what God is doing.
alikuwa anaongelea kuona kile chenye Mungu anafanya, kuona chenye Mungu anazungumza.
Seeing what God is saying. When we talk and you get the point what somebody means, what do we normally say?
Wakati tunaongea au je, tunasema nini?
Yes, I see.
Na sasa nimeona.
Not your eyes.
Si macho yako.
It means, yes, I understand.
Inamaanisha sasa nimetambua, sasa nimekupata chenye ulikuwa unamaanisha.
I get you. What you mean. So we say, yes, I see.
Unasema ndio, nimeona.
So even a blind person,
Hata kama mtu ni kipofu, unapokuwa unamwongelesha atakwambia ndio, nimeona.
when you are talking, can tell you, yes, I see. Not the natural eye, but his understanding.
Si macho ya kiasili, lakini ufahamu.
He's able to comprehend what you are saying.
Ni sasa Mungu katika ukurasa sawia,
You are on the same page. What you mean, he understands.
chenye unamaanisha yeye pia ametambua.
He understands what you mean.
Sasa ameelewa kile chenye unazungumza.
We are told communication
Tunaambiwa mazungumzo
has not taken place until you understand what the speaker is saying.
haijafanyika hadi ufahamu ama uelewe chenye yule mtu mwenye anaongea anaongea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Until you understand.
Hadi uelewe.
So sometimes you ask somebody,
Wakati mwingine utauliza mtu,
let me get you right.
wacha mimi nikupate sawia ama vizuri.
Is this what you mean?
Je, ulikuwa unamaanisha hivi?
Am I understanding you? Is this what you mean?
Je, mimi nakuelewa ulikuwa unaongea hivi?
Because it is when you understand what they mean,
Hadi wewe uelewe chenye unaongea, hapo ndipo utaona.
that is when you see. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's when you're on the same page.
Hapo ndipo uko katika ukurasa sawia.
And many times, we're not on the same page with God, with what he's saying and what he's doing.
Na wakati mwingi sana hatuko kwa ukurasa sawia kwa kile chenye anasema na kile chenye
Even in our own lives, in our families, in our careers, in our businesses, in our ministries, we are not on the same page.
Hata katika maisha yetu sisi, katika familia yetu, katika taaluma zetu, katika biashara zetu, katika huduma zetu, hatuko kwa ukurasa sawia, hatujaingiana.
We are not in sync. And when we are out of sync,
Hata kama hatujaingiana, hapo ndipo shida zinatanda.
that's where trouble is. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God says that tomorrow at this hour
Wakati Mungu anasema kesho katika hii masaa
there'll be plenty food at the gate of Samaria.
kutakuwa na vyakula tele katika malango ya Samaria.
Oh yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then somebody said, he said that is impossible.
Na mwingine anasema hii haiwezekani.
Even if God opened the windows of heaven.
Hata kama Mungu atafungua madirisha mbinguni.
You know what Elisha told him?
Unajua Elisha alimwambia nini?
He told him, you will see it tomorrow, but you will not eat it.
Ndio utaiona kesho, lakini wewe hautaikula.
What was the difference between Elisha and the king's messenger?
Je, utofauti ulikuwa ni gani? Kuhusu kati ya Elisha na yule mjumbe wa mfalme.
The king's messenger was not seeing what Elisha was saying.
Mjumbe wa mfalme hakuwa anaona kile chenye Elisha alikuwa anashiriki.
He looked at everything around him.
Alitazama kila kitu, mazingira yake.
They have been besieged.
Walikuwa wamezingirwa.
They cannot go out to buy food.
Hawangetoka kwenda kununua chakula.
And nobody can supply food into the city of Samaria.
Na hakuna mtu mwenye angeleta chakula katika mji wa Samaria.
The Syrians are all around them
Wasiria walikuwa wamewazunguka wakiwa na farasi na magari ya vita na silaha.
with horses and chariots and with weapons. And the Bible says it came to a point
Na Biblia inasema ilifika
where women begin to eat their children.
pahali penye wanawake walianza kuua watoto wao.
Then the news got to the king.
Na hii maneno inazungumziwa mfalme.
Then the king said, there is a prophet of God in this city.
Sasa mfalme akasema kuna nabii wa Mungu katika huu mji,
But you have come to a place where women are eating their children.
lakini tumefika pahali penye wanawake wanakula watoto wao.
He said, go and tell Elisha that if nothing happens,
Akasema enda waambie Elisha, kama hakuna kitu chenye kitafanyika,
his head will not be on his neck.
kichwa chake kitaondolewa kwa shingo yake.
A king who recognizes
Mfalme ambaye alitambua
that whatever things are impossible with man are possible with God.
chochote kisichowezekana na mwanadamu kinawezekana na Mungu.
And so, he now sends to the prophet,
Na sasa anatuma sasa mjumbe wake kwa nabii mwenye pia katika huo mji alikuwa amezungukwa.
who is also in the city, also under the siege. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, in that situation, in that location, the word of God comes and says, tomorrow, at this time, there will be plenty food by the gate.
Na Biblia inasema katika hiyo hali, katika hayo makazi, neno la Mungu laja na inasema kesho katika haya masaa kutakuwa na chakula tele katika lango.
And Elisha said, yes, sir.
Na Elisha anasema ndiyo Bwana.
But the king's messenger said, no, sir.
Lakini mjumbe wa mfalme anasema hapana Bwana.
And because of that, what God said took place.
Kwa sababu ya hiyo chenye Mungu alisema kilifanyika.
The following day, there was plenty food at the gate of Samaria.
Siku iliyofuata kulikuwa na chakula tele katika lango ya Samaria.
When the news got into the city,
Wakati ujumbe ulifika mjini, watu wakakimbia.
people ran. And the Bible says, the king's messenger was overrun at the gate.
Na Biblia inasema yule mjumbe wa mfalme alipitiwa hapo langoni,
He was trampled at the gate.
akakanyaga hapo keti, hapo langoni, akaona chakula lakini hakuikula.
He saw the food, but never ate it. That was not God's will.
Hiyo haikuwa mapenzi ya Mungu.
That was not God's intention.
Hiyo haikuwa ni matendo ya Mungu.
God was providing for everyone in Samaria.
Mungu alikuwa ameleta chakula cha kila mtu Samaria,
But somebody was out of sync with God.
lakini kuna mtu mmoja alikuwa hajaunganika na Mungu na akasema hapana, hiyo haiwezekani, haiwezi fanyika.
And he said, no, that is impossible. That cannot happen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I want us to understand that seeing depends on the eyes to which you are looking.
Haleluya. Nataka tufahamu na kuona inajalisha na macho yenye unatumia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why a blind man can say, I see.
Hiyo ndio sababu mtu kipofu anaweza sema ninaona.
Says, yes, I see.
Anasema ndio ninaona.
I comprehend.
Ninafahamu.
I understand.
Naelewa.
I get what you are saying.
Nimepata chenye unaongea.
We are on the same page.
Tuko katika ukurasa sawia.
Now I see.
Sasa naona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The natural eyes are still blind,
Macho ya kiasili bado imepofuka,
but his inner eyes are open
lakini macho yake ya kindani imefunguka.
to understand, to comprehend, to be with you on the same page.
Kuelewa, kufahamu, Kuwa na wewe katika ukurasa sawia kwa kile chenye unaongea.
on what you are saying. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As believers, I want us to understand that.
Kama waumini nataka tufahamu hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I'll just share one or two things and then
Nataka tushiriki kitu kimoja ama mbili, alafu tutaendelea Jumapili itakayokuja.
we pick it again next Sunday. The Bible says that seeing is more than just eyesight.
Biblia inasema kuona ni zaidi ya macho yako.
It's more than eyesight.
Ni zaidi ya macho yako.
That is why the blind can see.
Hiyo ndio sababu kipofu anaweza ona.
Yes, they can.
Anaweza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why they can say, now I see.
Na hiyo ndio wanaweza sema sasa naona.
Amen.
Amen.
So in Jeremiah, when God asked Jeremiah,
Katika Yeremia, wakati Mungu anauliza Yeremia,
it's not about objects
haongei juu ya vitu ama mazingira.
or the environment. No, not the physical.
Hapana. Si vitu za kiasili.
It's not about the spiritual thing.
Anaongea juu vitu za kiroho.
And showing Jeremiah what is going to happen.
Na anaambia Yeremia chenye kinaenda kufanyika.
Amen.
Amen.
So when Jeremiah said, I see an almond branch,
Anasema naona ufito wa mlozi.
then he said, you have seen well.
Anasema umeona vyema.
Then he says, this is what I'm going to do.
Anasema hii ndio naenda kufanya.
This is going to happen.
Hey, hii ndio inaenda kufanyika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I want us to understand, seeing is more than just having eyes.
Nataka tufahamu kuona tu ni zaidi ya wewe kuwa na macho.
And the worst thing is having eyes without sight.
Na kitu mbaya zaidi ni kuwa na macho bila kuona.
Having eyes without sight.
Kuwa na macho bila hiyo muonekano ama kuona.
When Pastor Sam was preaching here,
Wakati mchungaji Sam alikuwa anahubiri hapa,
he said we don't see with our natural eyes.
alisema hatuoni na macho yetu ya kiasili, tunaona na akili zetu.
He will see with our mind. He said, how many times
Anasema ni wakati mara ngapi
you see something like this and you walk into it?
unaona kitu iko hapa mbele na unatembea ukiingia ndani.
Your natural eye see it,
Macho yako ya kiasili imeona, lakini akili yako haijaiona bado.
but your mind has not seen it yet. So you bump into it.
Sasa wewe unaingia ndani,
Have you seen somebody you're going to meet like this?
unaona mtu mnaenda kukutana hivi, lakini na mnapitana,
And you pass each other. And you think, oh, so and so has ignored me.
na unaona kama huyu mtu hajaniona, lakini kwa uhakika
But sincerely, they did not recognize you.
hawakukutambua.
They saw they are going to meet somebody.
Wanaona kama unakutana na mtu na unapatana na mnapitana, lakini hawakukutambua.
And you met by past each other. But they did not recognize. The eyes were open, yes.
Macho yalikuwa yamefunguka ndio, mlikuwa unaona watu ndio, lakini bila kutambua.
They were seeing people, yes. But not recognizing. So recognizing is when we can say we have seen.
Utambuzi, na hapo ndipo tunaweza sema tumeona.
When we understand.
Wakati tumeelewa, tuko katika ukurasa moja na Mungu.
We are on the same page with God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When you're able to comprehend what God is saying
Kama unaweza tu pata chenye Mungu anaongea ama chenye Mungu anafanya, hiyo inaleta utofauti.
or what God is doing, that makes a difference. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So seeing is more than natural eyes.
Kuona ni zaidi ya macho ya kiasili, ni zaidi.
It's more than that. In Isaiah 43,
Katika Isaya 43 mstari wa 8,
verse number 8, bring forth the blind people that have what?
eyes.
And amen. They have eyes, but they are what? Blind.
Wako na macho lakini hao ni vipofu.
They have ears, but they are what?
Hao wako na masikio lakini ni viziwi.
Deaf. So eyes and ears are not enough.
Macho na masikio si tosha.
No.
Hapana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I told you, when we landed in Fedha,
Niliwaambia wakati kuja fedha
we had the chance to buy that land,
tulikuwa na nafasi kununua hiyo shamba,
but I didn't see it possible.
lakini si kuona kama inawezekana.
Oh yes.
Hapa ndio.
If I was able to see
Kama ningekuwa na uwezo wa kuona hiyo siku
at that time, we'll be having a permanent beautiful building on that land.
tungekuwa na mjengo ambao ni wa milele katika hiyo shamba.
We'll be very far now.
Tungekuwa mbali sana.
But I wasn't able to see
Lakini sikuwa na uwezo wa kuona chenye Mungu alikuwa ananionyesha.
what God was showing me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Mama Sharon anaweza kuambia,
Because Mama Sharon can tell you, our prayer was simple.
ombi letu lilikuwa fupi.
We were praying, God, you are the landlord of the earth.
Tulikuwa tunaomba Mungu, wewe ni mmilikaji wa nchi yote, tupee shamba.
Give us land. You gave Adam the Garden of Eden.
Ulipea Adamu bustani ya Edeni,
You gave Abraham and his descendants the land of Canaan.
ukapea Ibrahimu na vizazi zake nchi ya Kanaani,
You gave the daughters of Zelophehad land because they had no brothers.
ukapea wana wa Zelofehadi shamba kwa sababu hawakuwa na vijana,
You gave Joshua and Caleb Us land for this ministry.
Tupee shamba katika huu mji.
That was our prayer.
Hiyo ilikuwa ni ombi letu, na kwa uhakika tukaenda hapo kwa muujiza.
And surely we went there by a miracle. I met that lady because faith must accompany with action.
Nikapatana na huyo mtu, kwa sababu ya imani lazima ienende na vitendo.
We talked the first week,
Tukaongea wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu.
the second week, the third week. Finally, she says, "Pastor, see, I can give you my land.
Hatimaye akasema, mchungaji,
You put church before I start development."
naweza kupea shamba yangu weka hapa kanisani kabla sijaanza kujenga.
I didn't believe my ears.
Sikuamini masikio yangu.
Then she picked the phone and called her servant.
Akachukua simu na akapigia mtumishi wake, na yule mtendakazi wake akaja.
And the servant came. Then while we are still waiting, she called the second time.
Tunapokuwa bado na tunangoja, akapiga tena mara ya pili, akasema, we uko wapi Nyakundi?
"Nyakundi, where are you?" She said, "Mom, I'm coming. I'm in the building."
Akasema, mama nakuja.
After some time again, she called the third time.
Baada ya muda tena akapiga mara ya tatu, akasema, Nyakundi uko wapi?
She said, "Nyakundi, where are you?" I said, "Mom, I'm downstairs. I'm climbing the stairs."
Niko hapa hivi chini ninapanda juu.
So Nyakundi comes, and the mother says, "Please take pastor and show him that land.
Nyakundi akaja. Huyo mama akasema,
He can put a church there.
tafadhali chukua mchungaji uende muonyeshe hiyo shamba, unaweza weka hapo kanisa
He can put a church there while we are preparing to build."
tunapojiandaa kujenga.
We didn't even know each other's name.
Hata tu kujuana tu na majina hapo.
That is the truth.
Hiyo ni ukweli.
So you know what I did?
Unajua nilifanya nini?
I named her the Shunammite woman.
Amen. Nikamuita Shunammite woman.
And one day she was looking for me. She said, "There's this pastor who called me the Shunammite. I don't know where he is nowadays."
Siku nyingine alikuwa anatafuta, kuna yule mchungaji mwenye alikuwa ananiita Shunammite, sijui ako wapi.
We didn't even know, introduce ourselves and speak our name.
Hata hatukujitambulisha katika huo mkutano.
But that is just the entry point.
Lakini hiyo tu ilikuwa ndio mlango.
Once we landed on that land
Tulipofika katika hiyo shamba, tukaanza kuendelea.
and we began to build, I went for a meeting in Kisumu.
Nikaenda katika mkutano Kisumu.
Pastor Joseph and those who are working on the land,
Mchungaji Joseph na wale wenye walikuwa wanafanya kazi kwa hiyo shamba.
I am used to working myself.
Mimi ninapenda kutumika mimi mwenyewe.
So even that one we were building ourselves.
Hata hiyo pia ndio tulikuwa tunajenga sisi wenyewe.
So somebody comes and says, "How are you?
Mtu akakuja akasema, mko aje?
What are you doing?"
Je, mnafanya nini?
I said, "Yeah, we are building a church."
Tunajenga hapa kanisa.
I said, "Are you putting up a church here?" Yes.
Mnajenga hapa kanisa ndio.
He said, "Then why don't you claim this one also?
Je, kwa nini msichukue hii pia?
The next plot.
Ile yenye nafuata.
Then you can have the two pieces.
Ili mkuwe na mbili.
And then you can now build pastor's house in this one and church this one."
Sasa mjenge nyumba ya mchungaji kwa hii na kanisa hapa.
Did you know that was the actual owner of that land?
Je, hujui? Huyo ndiye alikuwa mmilikaji wa ukweli wa hiyo shamba.
He said, "I want 2.5 million.
Nataka tu milioni 2.5 ambayo tunaweza ongea.
Negotiable." And he left his telephone number.
Akaacha simu yake ya rununu.
So when I came from Kisumu, then Pastor Joseph tells me all those things.
Wakati nilirudi kutoka Kisumu, mchungaji Yusufu akaniambia kila kitu.
My eyes did not see where 2 million shillings is.
Macho yangu haikuona zile milioni 2.5 pale ziko.
So you know what I did?
Je, unajua nilifanya nini?
As a good pastor, I told the madam, I said, "There's a land on sale.
Kama mchungaji mzuri, nikaambia madam, kuna shamba hapa inauzwa.
This one next to yours."
Hii yenye inafuatia yako.
That is how she bought that land.
Hiyo ndio sasa alinunua hiyo shamba.
I hope you heard me.
Natumai umenisikia.
Because it happened to me, it should not happen to you.
Kwa sababu ilifanyika kwangu, isiwahi fanyika kwako.
Because you now know better.
Kwa sababu wewe unajua bora zaidi.
Because whenever God places an order,
Mungu tu anapoleta mwito ama kitu, anailipia.
he pays for it. Yes, he does.
Ndiyo anailipia.
When God places an order, he pays for it.
Wakati Mungu ameleta kitu, anailipia.
Yes, he does.
Ndiyo anafanya.
When God places an order, he pays for it.
Wakati Mungu ameleta tu kitu cha kulipia, anailipia.
Yes, he does.
Ndiyo anafanya.
And he says, "The silver is mine, and also the gold is mine, and the cattle on 1,000 hills are mine."
Na anasema, fedha ni zangu, pia dhahabu ni zangu, na ng'ombe na mifugo kwa vilima 1,000 ni zangu.
But if you're not able to see that,
Lakini kama huwezi ona hiyo, hakuna kitu kitafanyika.
then nothing happens. Then nothing changes.
Hakuna kitu kitabadilika.
Not because God failed, but because you are blind to see what God is showing you.
Si kwa sababu Mungu alishindwa, kwa sababu wewe ni kipofu, huoni chenye Mungu anakuonyesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
When my opened.
Wakati macho yangu ilifunguka, nikaanza tena kuomba tena.
So I began to pray again. I said, God, please have mercy and forgive me.
Nikasema, Mungu tafadhali, kuwa na rehema kwangu na unisamehe.
And now, Lord, show us where the money is.
Na sasa Mungu, atuonyeshe pesa ziko wapi.
This one is now 4.5.
Hii saa sasa ni milioni 4.5.
And this one we are going to buy.
Na hii tunaenda kununua. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This one we are going to do what?
Hii tunaenda kufanya nini?
What I want to understand is, God is not asking you, what do you see?
Chenye nataka tufahamu ni kuwa Mungu hakuulizi chenye unaona.
My salary is 10,000.
Mshahara wangu ni 10,000.
That is not what he's asking.
Si hiyo chenye anauliza.
What do you see?
Unaona nini?
I only make 20,000 in my business.
Niko tuna 20,000 katika biashara zangu.
That is not what he's asking.
Si Mungu haulizi hiyo.
What do you see?
Je, unaona nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you see God's capability?
Je, unaona uwezo wa Mungu?
Do you see God's capacity?
Ile ukuu wa Mungu.
Do you see God's ability to do?
Je, unaona hiyo kama Mungu anaweza fanya?
If you can see that, then you'll be on the same page with God.
Kama unaweza ona hiyo, sasa utakuwa ukurasa sawia na Mungu.
Then you understand.
Sasa utaelewa.
Then you comprehend.
Sasa utafahamu, utafika.
And you say, God, let us go.
Na unasema Mungu, wacha tuenende.
Let's go now.
Wacha tuenende sasa.
As you have said, as you have showed us, now let's go.
Vile umesema, vile umetuonyesha. Sasa wacha tuende.
Oh yes.
Ndio.
Now let's go.
Wacha tuende sasa.
Because you have showed us what you are doing.
Kwa sababu umetuonyesha wewe unafanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not what we are doing.
Si chenye sisi tunafanya.
What you are doing.
Chenye wewe unafanya.
That you do a new thing.
Unafanya kitu kipya.
You make rivers in the deserts.
Unatengeneza mito katika nyikani.
And you make a highway in the wilderness.
Na unatengeneza njia katika nyika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The ability to see what God is doing.
Ile uwezo kuona chenye Mungu anafanya,
You see his capability.
uone uwezo wake, uone kile chenye anaweza fanya kufanya.
See what he's able to do. Yesterday, we had a wedding here
Jana tulikuwa na harusi hapa katika hii kanisa ya Sita.
in Sitam. So we were there yesterday with Mami.
Tulikuwa hapo hivyo na mami jana.
Then we met a young man, Fred Etienne.
Nikapatana hapa na kijana akiitwa Fred Etienne.
He comes from Teso.
Anatoka kule Tesoland.
He was one of our youths with Pastor Henry and others.
Alikuwa ni mwanarika wetu tukiwa na mchungaji Henry na wengine.
And he began to share with us his testimony.
Akaanza kushiriki na sisi ushuhuda wake.
He said, is Mami around?
Akasema, je, mama yako karibu?
I said, yes. He said, I have something to tell her.
Akasema ndio. Niko na kitu cha kumwambia.
So I called Mami.
Nikaita mami.
Then Fred says, you know, Mami, you're the one who introduced me to children ministry.
Akasema, Fred akasema, unajua mama, wewe ndio ulinitambulisha katika huduma ya watoto.
Because Fred was a youth in the church.
Kwa sababu alikuwa ni mwanarika kanisani.
I told Fred, why don't you come
Je, kwa nini usikuje ili upate kuketi na watoto?
and we minister to the children? So he said, you're the one who built my confidence that even me, God can use.
Wewe ndio ulijenga ujasiri wangu hapo ndani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then what happened?
Je, nini ilifanyika?
So Fred joined the Sunday school,
Fred akaunganika katika watoto, akatumika na mama hadi tukaenda Sudan.
served with Mommy, till he went to Sudan. From that point, Fred went to Bible school.
Kuanzia hapo akaenda katika chuo cha Biblia.
Yes.
Ndio.
And he studied biblical studies and interpretation, Bible translation.
Akasoma ile tafsiri ya Biblia.
Amen.
Amen.
Then the second thing happened.
Kitu cha pili kafanyika.
He is in Nairobi with his wife,
Ako katika Nairobi na bibi yake,
and God tells them to go to Teso.
na Mungu anamwambia aende Teso.
These are graduates,
Huyu ni mtu mwenye amehitimu na wote wanafanya kazi.
and all of them are working. How do you go to Teso?
Je, utaenda Teso vipi?
When he goes to Teso, then God opens a door for Fred to start a Bible translation
Wakati anaenda Teso, Mungu anafungua mlango kwa Fred kuanzisha tafsiri ya Kibiblia katika Teso.
to Teso language. As he's doing that, then he's invited for a conference in Tanzania.
Vile anafanya hivyo, anaalikwa katika kongamano Tanzania.
That is the first time he entered an aeroplane.
Hiyo ni mara yake ya kwanza kuingia katika ndege, si Nairobi.
Not in Nairobi. While he has been moved to Teso.
Wakati tu amebadilisha makazi Teso.
Then after the conference in Tanzania,
Wakati kwa hiyo kongamano Tanzania, akarudi.
he came back. They planted a church.
Wakaendelea na kanisa, na sasa
And then he's invited for a training in Israel.
akaalikwa katika mafunzo kule Israeli.
So he flew from Teso
Akapaa kutoka Teso hadi Nairobi, kuanzia Nairobi hadi Israeli.
to Nairobi. Then from Nairobi to Israel. Can you see?
Je, wewe unaweza ona?
You can see what I'm saying.
Unaweza ona chenye mimi naongea?
So Fred was sharing his testimony.
Fred alikuwa anashiriki ushuhuda wake.
Then he said, you know, Brother Robert, you don't taught me how to play keyboard.
Akasema ndugu Robert ndiye alinifunza kucheza keyboard.
I cannot play keyboard when these guys are around,
Siwezi cheza keyboard wakati hawa ni vijana wako, kwa sababu sijafika kile kiwango.
because I've not reached that level. But the little that I knew, I taught somebody.
Lakini kile kidogo chenye nilikuwa nacho nilimfunza.
So Fred is a pastor.
Fred ni mchungaji, yeye ni mtafsiri, anatafsiri Biblia.
He's a Bible translator. He has flown to Tanzania for training, flown to Israel for training.
Amepaa hadi Tanzania na Israeli kwa mafunzo.
When you see what God is showing you,
Wakati unaona kile chenye Mungu anakuonyesha, na unajua nini?
and you know what? When God was finished with them in Teso, they have come back to Nairobi.
Wakati Mungu alimalizana nao kule Teso, wamerudi Nairobi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And now they continue in their house in Nairobi.
Sasa wanaendelea katika nyumba yao hapa Nairobi.
The wife is now a TVET teacher.
Bibi yake saizi anafunzwa katika masomo ya diploma ya college.
It was difficult to leave Nairobi to go back to the village, Teso.
Ilikuwa ni vigumu kutoka Nairobi kurudi Teso katika kijiji,
But when he saw what God was showing him
lakini alipoona kile chenye Mungu anamuonyesha na akaifuata, ako na ushuhuda leo.
and followed it, he has a testimony today. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to understand, your life does not depend on your natural sight.
Nataka tu tufahamu na maisha yako haitokani na macho yako ya kiasili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your eyes is not enough, your outward natural eye.
Macho yako haitoshi, macho yako ya kiasili haitoshi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not even your natural ears.
Hata macho yako ya kiasili, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Bible says there is more than that.
Biblia inasema kuna zaidi ya hiyo.
Because God is spirit. That's why we talk of visions.
Hapo ndipo tunaongelea katika maono.
Visions are not seen with the naked eyes.
Maono hayaonekani na macho ya kiasili.
No.
Hapana.
You can be asleep, but you are seeing a vision.
Unaweza kuwa umelala, lakini wewe unaona maono.
God is showing you things.
Mungu anakuonyesha vitu.
You are asleep, but God is speaking to you.
Unalala, lakini Mungu ananena nawe.
And you hear and you understand.
Na unasikia na unafahamu.
It's more than the physical.
Ni zaidi ya kiasili.
It's more than the natural.
Ni zaidi ya kiasili.
And sometimes, the things that God show you may sound foolish.
Na wakati mwingine vitu zenye Mungu anakuonyesha zinaweza onekana za kipumbavu, ndio.
Oh yes. They can look incoherent
Inaweza onekana kama haienendi
or out of place.
ama zimeshapitwa na wakati.
Think of this.
Tafakari haya.
There's a famine in the land.
Kuna jamii, kuna njaa katika mji, na kuna yule mjane katika Zarephath na ako na mtoto.
And there's a widow in Zarephath. And she has a son. She's a widow.
Yeye ni mjane na ako na mtoto,
She has a son. And they are down to their last ball of flour.
na wako chini na wamebakisha unga yao ya mwisho, hiyo chakula cha mwisho chenye mwanamke anasema tunakula na tufe.
The last meal. The one the woman said, we eat and then we die. Then God speaks to Elijah and says, Elijah, today I did not send the ravens to bring you meat.
Na Mungu ananena na Elisha na anasema, Elija, leo sikutuma kunguru kuletea chakula,
And also the well has dried.
na pia kile kisima kimekauka,
Because I am sending you to a widow woman
kwa sababu mimi nakutuma kwa mwanamke mjane katika Zarephath.
in Zarephath. I have commanded her to take care of you.
Nimeamrisha ili apate kukulinda.
Just read your Bible.
Wewe soma Biblia yako.
All those things don't make sense.
Vile vitu zote haziwezi leta ufahamu wote, lakini nabii wa Mungu
But a prophet of God is going to a widow's home
anaenda kwa nyumba ya mjane
for a widow to take care of her.
ili mwanamke yule mjane apate kumlinda.
That will be on TikTok, on Facebook, on Twitter, on X, name it.
Hiyo itakuwa katika mitandao zote.
You say, yeah.
Ninasema ndio.
False prophets
Yule ni manabii wa uongo akiwa anatesa wajane.
exploiting widows. This man is not a man of God.
Huyu mtu si mtu, ni mtumishi wa Mungu.
This man knows Nothing about God.
Hajui chochote kuhusu Mungu.
Which God is this that can send a prophet to live with a widow woman,
Je, Mungu gani huyu mwenye anatuma nabii aishi katika na mjane?
a poor widow
Yule mjane mwenye hana kitu, mwenye ako na mtoto.
who has a son? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today, 99.99% of us will not believe it.
Leo 9.99% hawataiona.
Won't see it. Then number two, this prophet is a man.
Ya pili, huyu nabii ni mwanamume, hajaoa bado.
He's not a married man. And God sent this prophet who is a man who is not married
Na Mungu anasema yule nabii mwenye hajaoa
to live in the house of a widow.
aishi katika nyumba ya mjane.
100% of us will not believe it.
100% ya watu hawataamini.
Oh yes.
Ndio.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu
Because it's not about our natural eyes
haihusu macho yetu ya kiasili ama masikio yetu ya kiasili.
or our natural ears. It doesn't make sense.
Haileti sauti, inakaa ya kipumbavu.
I am sure it took Elijah dying,
Niko na uhakika ilichukua Elisha hadi kukufa Eliya
Elijah, for him to go to that place.
ili aende hapo pale,
Because God did not explain anything.
sababu Mungu hakufafanua chochote.
Yeah.
Ndio.
But thank God for obedience.
Lakini shukuru Mungu kwa utiifu.
Thank God for men whose eyes are open,
Shukuru Mungu kwa wale watu wenye macho yao yamefunguka, wenye wako na ukurasa sawia na Mungu, wenye wanaelewa wakati Mungu ananena,
who are on the same page with God, who understand when God speaks, who can say, I see,
ambao wanasema naona na wanatii.
and obey. Why?
Kwa nini?
It was not about Elijah.
Haikuhusu Eliya,
It was God answering the prayer of a widow.
ilikuwa ni Mungu anajibu maombi ya mjane.
Elijah was being provided for by God.
Eliya alikuwa analindwa na anashughulikiwa na Mungu.
Where he was in the cave, he was being provided for.
Wakati alikuwa katika pango, alikuwa analetwa na analishwa na Mungu.
It is the widow who is finished her food.
Ni mjane mwenye amemaliza chakula chake.
She's the one in need.
Huyo ndio ako katika jangwa.
She's the one in danger.
Yeye ndiye ako katika hatari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And so, when Elijah comes, he's not coming to be a burden to her.
Na sasa wakati Eliya amekuja, hakuji kuwa mzigo kwake.
As your pastor, I cannot come to your house, drink your tea, eat your bread, and your life is the same.
Kama mchungaji wako, siwezi kuja katika nyumba yako nikunywe chai na nifanye nini na maisha yako baki sawia.
I'll stop visiting you. I'll stop visiting you. I'll stop.
Nitagoma
I'll stop. Oh, yes.
kukutembelea. Ndio.
I'm not supposed to be a burden to anybody.
Mimi sihitaji kuwa mzigo kwa mtu yote.
Never.
Siwezi.
My coming should be a blessing, not a burden.
Kuja kwangu lazima ikuwe ni ya baraka, si mzigo.
Oh, yes.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The coming of Elijah was not to burden the widow,
Kukuja kwa Eliya haikuwa ni kuwekea ni mjane mzigo, lakini katika macho ya kiasili, katika mwili wa kiasili, wakaona nabii wa uongo mwenye anajiita mtumishi wa Mungu akuja katika mjane ili mjane amlinde,
but the natural man saw a false prophet who calls himself man of God coming to a widow to take care of him. Very lazy man, very lazy,
akiwa ni mtu mvivu sana, mvivu sana,
who cannot work with his hand to hand and honest living.
mwenye hawezi fanya kazi na mikono yake ili apate kujilinda.
They did not know that God heard the cry of this woman.
Hawakujua Mungu alisikia kilio cha huyu mwanamke.
God saw their bucket running dry, their bucket oil finished.
Mungu aliona. Hiyo mafuta ikiisha, aliona unga yao ikiisha.
He saw their flour getting finished. And that is why he speaks to Elijah.
Na hiyo ndio sababu anaongea kwa Eliya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The people don't see that.
Na watu hawakuona hiyo, na hiyo ndio Mungu alikuwa anafanya.
But that's what God was doing. It wasn't about Elijah.
Haikuhusu Eliya.
Have you read your Bible?
Je, umesoma Biblia yako?
How many times did God feed Elijah?
Ni mara ngapi Mungu amelisha Eliya?
Oh, yes.
Ndio.
How many times?
Je, ni mara ngapi?
How many times?
Mara ngapi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As a man of God, I know God can pay me anytime, anywhere,
Kama mtumishi wa Mungu, najua Mungu anaweza nilipa wakati wowote, pahali popote, akitumia mbinu yoyote.
by any means. Oh, yes.
Ndio.
That's how I live my life.
Hiyo ndio mimi wanaishi maisha yangu.
Me, I don't go preaching somewhere and then I ask for money. No, I don't do that.
Siwezi enda kuhubiri pahali na niulize pesa.
Whether I have money or I don't have, I don't ask.
Hata kama niko na pesa ama sina, siwezi uliza.
Because I may be asking where the check is not.
Kwa sababu naweza kuwa nauliza pahali penye cheki
been written somewhere.
Cheki yangu imeandikwa pale pengine.
So I finished my assignment, I go home.
Namaliza ile mwaliko wangu na mimi naenda nyumbani.
I was talking to a pastor friend of mine yesterday, a bishop. I was talking to him yesterday.
Nilikuwa namuongelesha jana.
And he was telling me I went to Uganda
Na alikuwa ananiambia vile alienda Uganda na akahubiri
and preached crusade and revival
mikutano na kongamano za ufifio, akamaliza.
and finished. And then he was on his way back
Na sasa alikuwa sasa anarudi akiwa hana chochote.
with nothing. Guess what did?
Je, wewe tambua nini ilifanyika?
When he arrived at his door
Wakati alifika katika mlango wake katika Nairobi na akazima gari yake,
in Nairobi and turned off the car, there was no fuel even to start the car there.
hakukuwa na mafuta hata ya kuwasha gari hapo.
How do you complain?
Je, wewe utalalamikaje?
How? Yet God made sure
Mungu alihakikisha
whether the fuel in the tank is 5 liters or 3 liters,
hata kama mafuta yenye iko ndani ya gari ni lita 3 ama 4.
itakufikisha kwa mlango ya nyumba yako.
Amen.
How do you complain?
Je, wewe utalalamika vipi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says that what you say depends on what you see.
Biblia inasema chenye unazungumza inatokana kwa kile chenye umeona, na kile chenye unaona inatokana na macho yako.
And what you see depends on your sight. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, I want us to understand it's the will of God that our eyes of understanding be opened.
Leo nataka tufahamu ni mapenzi ya Mungu macho yetu ya ufahamu ifunguke.
Yes, that our eyes of understanding be opened.
Ndio, macho yetu ya ufahamu ifunguke.
I just read two verses and stop.
Nataka tunisome mistari mbili na nimalize.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Jeremiah 33,
Katika Yeremia 33 kuanzia 1 hadi 3.
verse 1 to verse 3. Amen.
Amen.
Are those things in your family?
Je, hizo vitu ziko katika jamii yenu, ama katika kijiji chenu, ama katika mji wenu, ama katika nchi yenu, ama katika bara lenu?
Or in your village? Or in your city? Or in your country? Or in your continent? It says great and mighty things
Nasema vitu vikubwa na vikuu ambazo usijui.
that you know nothing about. What will I do?
Je, mimi nitafanya nini?
I will show you. I will show you.
Nitakuonyesha. Nitakuonyesha.
If I show you, you should be able to see.
Kama nitakuonyesha, lazima ukuwe na nguvu ya kuona, uwezo wa kuona.
I hope that when I show you,
Natumai ninapokuonyesha utakuwa na uwezo wa kuona.
you will be able to see. I pray that when I show you, you will be able to see.
Ninaomba nitakapokuonyesha utakuwa na uwezo wa kuona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that when I tell you,
Ninaomba nitakapokuambia ukuwe na ufahamu, ukuwe na uwezo wa kufahamu, ukuwe na uwezo wa kuamini, ukuwe na uwezo wa kuipokea.
you'll be able to understand. You'll be able to believe it. You'll be able to receive it. Because when Elijah arrived,
Kwa sababu Eliya vile alienda,
now the ball was in her court.
sasa mpira ilikuwa katika uwanja wake.
Elijah's done what God has said.
Eliya amefanya kile chenye Mungu amefanya.
And the Bible says, when Elijah arrived,
Na Biblia inasema wakati Eliya alifika akapata huyu mwanamke
he found this woman gathering two sticks
anakusanya kuni mbili ili aende apike kile chakula cha mwisho.
to go and cook that last meal. So Elijah greets her.
Eliya anamsalimia,
He said, please, can you help me with a cup of water?
nisaidie na kikombe cha maji.
Then she's going to get the cup of water.
Anaenda sasa kuleta kikombe cha maji.
Then Elijah says, wait a minute.
Eliya tena anasema, ngoja kidogo,
Bake for me a piece of cake also.
wewe pia nitengenezee keki ndogo pia.
Then one said, hapana, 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 hapana. She said, simama hapo kwa maji.
Hapo ndio shida ikaanza. Amen.
She said, I am gathering two sticks
Anasema nakusanya kuni mbili niende nipike chakula cha mwisho
to go and cook the last meal so that we can eat with my son
ili tule na kijana yangu na tukufe.
and we die. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Then Elijah said, do as I've told you.
Sasa Eliya anasema fanya vile nimekuambia.
Because the Lord says, your bowl of flour will never run dry,
Sababu Mungu anasema hiyo bakuli yako ya unga itaisha
and your cruse of oil will never run dry.
na hiyo chupa la mafuta halitawahi isha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, this is the last one.
Sasa hii ni ya mwisho.
We say a bird in hand is worth two in the bush.
Tunasema ndege ndani ya mkono ni zaidi ya mbili ambazo ziko katika jangwa.
The bird in hand is this bowl of flour and cruse of oil.
Ndege katika mkono ni hii bakuli la unga na hii chupa ya mafuta.
So does this widow risk
Je, huyu mjane hatarishi
making cake for Elijah,
kutengenezea mkate Eliya
and then her and her son die?
na yeye na kijana yake wafe,
Or will she believe God
ama ataamini tu Mungu na atii Mungu.
and obey God? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Thank God she made the right choice.
Shukuru Mungu, alifanya chaguo njema,
She made a piece of cake,
akatengeneza mkate, akapea Eliya
gave to Elisha, and he ate. And Elijah.
na akala, akapea Eliya na akala.
And then the Bible says, so they ate every day.
Na Biblia inasema wakawa wanakula kila siku.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because somebody was able to see.
Kwa sababu mtu alikuwa na uwezo kuona,
They were able to eat every day.
waliweza kula kila siku.
Because somebody was able to see.
Sababu mtu alikuwa na uwezo kuona.
Elijah was able to see.
Yule mtu, mwanamke alikuwa na uwezo kufanya.
Elijah was able to see.
Eliya alikuwa na uwezo kuona, na mjane pia akawa na uwezo kuona.
And the widow was able to see. And surely, God did what he said.
Na kwa hakika Mungu alifanya kile chenye alikuwa amekusudia kufanya.
What God did what he had showed Elijah.
Akafanya kile chenye alikuwa ameonyesha Eliya, kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa sababu yeye ni mkuu,
Because he's faithful. Because he's almighty. Because he watched over his word to perform it.
sababu anatazamia neno lake ili alitimize.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I told you, that land was 2.5 negotiable then.
Niliwaambia hiyo shamba
Million.
milioni 2.5.
Amen.
Amen.
Today, it is 25 million.
Leo ni milioni 25, ikiwa ni mara 10 chenye ilikuwa inauzwa, ikiwa bado iko na mazungumzo.
What it was then. Negotiable. Negotiable. Then.
Na hapo ilikuwa na mazungumzo, tungeinunua na milioni 2.
So we could have got it for 2 million. May God open our eyes
Wacha Mungu tu atufungue macho yetu na atufanye tuone chenye yeye anatuonyesha, chenye yeye anasema.
and cause us to see what God is showing us, what God is saying. So the Bible says, call upon me, then I will show you.
Biblia inasema niite na nitakuonyesha.
In 1 Corinthians chapter 2,
Wakorintho wa
I want to wind up with that.
kwanza 2.
The Apostle Paul, writing to the Corinthian church,
Mtume Paulo anaandika kwa kanisa la Wakorintho,
is quoting Isaiah.
ananukuu Isaya.
And I'm reading Corinthians because he says something that we all need to go home with today.
Na soma hiyo Wakorintho kwa sababu alizungumza kitu chenye nataka tuchukue hadi nyumbani leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says, praise the Lord, eye has not,
Biblia inasema, Bwana asifiwe, macho haija, masikio haija,
ears have not, and no man has imagined in their heart
na hakuna mtu ambaye ametafakari ndani ya moyo wake chenye Mungu ameandalia wale wampendao.
what God has prepared for those who love him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't worry about people.
Usidanganywe na watu.
The Bible says no eye has seen, no ear has heard.
Hakuna sikio limesikia.
If you think you are useless, no problem.
Hata watu wanakuambia wewe hata ni bure, hakuna shida, sababu hakuna jicho limeona.
Because no eye has seen. People think you are going nowhere, no problem.
Wanasema uendi pale, hakuna shida.
There's no problem. Don't get mad at people.
Wewe usikasirikie watu, usikuwe na hasira na makali kwa watu.
Don't be angry or bitter with them. Just say, blind man,
Nasema tu huyu ni kipofu.
yeah, praise the Lord.
Amen.
Eyes have not seen, ears have not heard.
Jicho halijaona, masikio halijasikia, na hakuna mtu ambaye ametafakari.
And no man has imagined. When Philip told Nathanael, Jesus comes from Nazareth,
Wakati Filipo aliambia Nathanaeli kuwa Yesu anatoka Nazareti, Nathanaeli akasema, Filipo, wewe haujamakinika.
then Nathanael said, Philip, you are not serious. Can anything good come from Nazareth?
Je, kuna kitu chochote kizuri ambacho kitatoka Nazareti?
Then Philip said, come and see.
Filipo akasema, kuja na uone.
Because he has not seen.
Kwa sababu yeye hajaona.
When Nathanael came and he saw,
Wakati Nathanaeli alikuja na akaona, akasema kwa uhakika huyu ni mpako mafuta wa Mungu.
he said, surely you are the anointed one of God. And he became one of the 12 apostles.
Akawa ni mmoja wa mitume 12.
What is the difference?
Je, tofauti ni gani?
When his eyes were open to see.
Wakati macho yake ilifunguliwa kuona, kabla hajaona
Before he saw, he said, can anything good come from Nazareth?
aliuliza, je, kuna kitu chochote kizuri kitokacho Nazareti?
When he came to Jesus and saw, he said, surely you are the anointed one of God.
Wakati alikuja kwa Yesu na akaona, akasema kwa hakika huyu ni mpako mafuta wa Mungu.
Shall we rise up on our feet?
Wacha tusimame kwa miguu zetu.